Maji, tuangazie taarifa nyingine ambayo inawiana tu na maandamano ya siku ya leo. Shughuli za uchukuzi zilitatizika katikati ya jiji la Mombasa kufuatia maandamano ya wanaharakati wanaoshinikiza kupatikana kwa haki baada ya mauaji ya mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang akiwa mikononi mwa maafisa wa polisi. Na kama anavyoripoti Quinto Wafula, waandamanaji wanne wamekamatwa, polisi wakidai kuwa maandamano hayo hayakuwa yameidhinishwa.
Hivi leo mchana jijini Mombasa, kundi la waandamanaji lilijitokeza kuungana na wenzao katika maeneo mengine nchini kwa kushinikiza haki ya kweli kwa marehemu Albert Ojwang.
We have security officers that have condoned, barricaded the venue that we were supposed to initiate and begin our peaceful demonstration.
Waandamanaji walianza kwa kuelekea katika afisi za IPOA wakilalamikia kukosa kupewa ruhusa na polisi ya kuandamana jijini, hatua iliyo kinyume na haki zao.
Submitting the notification to him, he refused to take the notification, and he told me that the security apparatus are not ready to offer security.
Sisi kama ofisi tutafuatilia na ofisi ya polisi kuona mbona wali decline nini notification yenu ya kufanya maandamano.
Kundi hilo baadaye lilitoka katika afisi za IPOA likiazimia kuandamana katikati mwa jiji la Mombasa hadi afisi za kamishna wa kaunti hiyo, hatua iliyopingwa vikali na maafisa wa usalama, hili likisababisha nipe nikupe ya maneno. Ila maji yalipozidi unga, waandamanaji wanne walikamatwa, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central jijini Mombasa. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.